Tumsifu Yesu Kristo. Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Kiukweli ni siku ambayo nilikuwa naisubiria kwa hamu. Kwa sisi wa Kristo ni jambo kubwa sana sana sana, na nimefurahi mno, yani siwezi hata kuelezea. Nashukuru sana kwa kuja kumsherehekea pamoja na Krish. Najua mmeacha mambo yenu mengi sana, mmekuja hapa. Sina la kusema zaidi ya kwamba Mungu awabariki na amani ya Bwana iwe mioyoni mwenu. Amina.
Asante sana mama, unaweza kurejea sasa kuketi, Krish atabaki hapo sababu na jambo lake naye. Yeah.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Nilikuwa nataka kusema nisingeweza kupokea sakramenti ya tatu bila watu hawa. Bibi yangu, simama na uje. Mama, babu, dada yangu, Daasha na jamani, sijaita watu waje au? Bibi naomba uje, mama naomba uje, babu naomba uje. Chochote mpaka sasa hivi. Bibi yangu bila yeye na babu yangu, mama yangu asingekuwepo duniani. Na mama yangu bila yeye kuwepo nisingeweza kufanikiwa mpaka hapa leo. Na katika mafundisho dada ndo alinisaidia kujifundisha. Jamani, pigeni makofi kwa watu wote. Haya, asanteni.
Kwa namna nyingine ni kwamba hilo lilikuwa ni zoezi la utambulisho ambalo Krish ameweza kuliongoza mwenyewe, utambulisho wa familia yake na watu ambao wanamuhusu kwa karibu zaidi, wanapata picha pamoja. Tayari watu wa picha, naomba mnijuze. Basi naomba babu, bibi, mama, dada, naomba mrejee mkaketi. Asante sana.
Naamini leo ni siku yako. Uchungu wa Kristo unajua wewe, utamu wa Kristo unajua wewe, lakini pia mapenzi ya Kristo unajua wewe kuliko watu wengine. Sisi wengine, naomba niongee kitu kwa sababu ni mwongeaji. Tuwekeni distance katika maisha ya mtu ya mitandao. Kila mtu ana nafasi ya kumlea mtoto wake anavyotaka, na kila mtu ana nafasi ya kumlea vile mtu anavyohitaji yeye. Sisi wengine ambao tunaharibu muda wetu kwa kununua vitafunio vya 500 bila ununue vya buku shibe 500 weka bando alafu unamcomment mtu vibaya. Hebu jitathmini kidogo kwanza. Unamcomment vibaya anafanana na wewe. Maana kuna wengine mmeachiwa vibanda vya kama barasa shule ya msingi mjengo wa helo. Hebu tafakari kwanza mjengo wako wa helo sasa na mwenzio. Irene kama Irene, karibu sana mama na mama. Karibu sana mwanamke ambaye unaeleweka, mwanamke ambaye uko na formula. Hebu Irene geuka basi kidogo, geuka kidogo basi. Jishebedue kidogo. Jishebedue Irene. Jini. Jini. Mimi swali Aristotle mwenye udata. Karibu sana Irene.
Asante. Sina maneno mengi, ila kiukweli siku ya leo nilikuwa naisubiri kwa hamu sana sana. Yaani nadhani ni moja kati ya siku zangu naipenda sana, yani sana, na nilikuwa namuomba sana Mungu hii siku ifike na hichi kilichotokea kitokee, kwa sababu kwa sisi wa Kristo ni kitu kikubwa sana. Tumekuwa tukiishi kwenye dunia ambayo ina mambo mengi sana, kwa hiyo kumkumbuka Mungu Ni ngumu kiukweli, lakini inafikia hatua unamkumbuka Mungu na unamweka mtoto kwenye malezi hayo. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Yaani mpaka dakika hii siamini, siamini kabisa. Kwa hiyo kwa Krish, kitu ambacho naweza nikampa ni kuendelea kumlea kwenye malezi hayo ya kiroho, kumsomesha vizuri kwenye shule ambayo anastahili kusoma na kuendelea kumlea mpaka pale Mungu atakaponichukua. Hiyo ndo zawadi pekee ambayo naweza nikampa Krish. Hakuna chochote naweza nikampa. Hakuna. Ni hicho tu, kwa sababu vingine vyote anavyo, lakini hicho pekee yake ndo naweza nikakifanya. Lakini na zawadi kwa mamangu. Yes, kwa sababu mamangu amekuwa ni mtu ambaye ananishauri sana. Ananishauri sana, lakini ni mtu ambaye amekuwa amenivumilia kwenye vitu vingi vingi sana. Yaani siwezi kuvizungumza, ni vingi. As you know, sisi wasanii tuna mambo mengi.
Yes.
Na unafikia point mzazi anaweza hata akajuta kwa nini alikuzaa. Lakini hajawahi kuchoka, hajawahi kusema kwamba wewe sio mwanangu. Amefight always na mpaka leo yuko hapa. Kiukweli sina cha kumlipa sana, sina cha kusema kwamba nina kikubwa sana, lakini nilikuwa tu nataka nimtunze hivyo tu. Yes. Kwa hiyo nilikuwa namuomba mama. Bye.
Okay, mama nakuomba mbele kwa heshima kubwa. Na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele. Njoeni, njoeni enyi wenye njaa, njoeni enyi wenye kiu, njoeni kwangu niwashibie. Mtanivulia kwa sauti yangu kama vile spika msondo. Aidin, karibu wote, karibu sana kwa ajili ya burudani kwa mama. Aidin anatoa zawadi kwa mama. This person, my brother, gotta be. Respect, I love you so much, I love you for everything. Karibu sana. Karibu wote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana dadangu, Mungu akubariki sana. Asante sana. Mimi nimelipokea hili swala kwa furaha sana. Asante sana, maana sikutegemea kama utanikumbuka na mimi. Nilikwambia mchana nilikuwa Dodoma, lakini nimefika huku kwa sababu ya kumsupport pia mdogo wangu. Mungu akubariki sana. Mimi nitamke tu neno la kitumishi, Mungu aendelee kukujazia pale mahali ambapo unatoa, kwa sababu ukiweka agano hili la kufurahi na mtoto na mama na watu wakala wakaenjoy wakafurahi, basi Mungu anaendelea kukubariki zaidi. Asante sana kwa niaba ya wengine pia. Amen. DJ.